Mapigano yalizuka tena hapo jana kati ya jeshi la serikali ya DRC na M23 kwenye maeneo ya Kilolirwe na Kichanga wilayani Masisi jimboni Kivu Kaskazini baada ya siku chache za kusitisha mapigano. Mapigano haya yameripotiwa ikiwa ni siku mbili tangu kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kutangaza operesheni za pamoja na jeshi la serikali inayofahamika kama Springbok dhidi ya waasi na makundi mengine.
Kuna zile sehemu ambazo tunajua, na hiyo ndio ukweli wa mambo, wameondoka wote, lakini Kibumba tunajua bado wako kwa uchache, Rumagambo tunajua wako kwa uchache, Bunagana tunajua wako kwa uchache, Area ya Tongo, Mulimbi wameshatoka kabisa. Kiwanja wameondoka, wamebaki Rutshuru kama 30 hivi.
Hali imeripotiwa kuwa ya wasiwasi katika mji wa Kishanga ambapo vyanzo kadhaa vimedai kuwa wanajeshi wa Burundi waliondoka kwenye eneo hilo baada ya kambi yake kushambuliwa, taarifa ambazo hata hivyo bado hazijathibitishwa na jeshi la kikanda la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, hali ya utulivu imeripotiwa kwenye mji wa Rutshuru baada ya mapigano makali yaliyohusisha silaha nzito siku ya Jumanne. Mashirika ya kiraia kwenye maeneo hayo yameripoti vifo vya watu na wengine mamia kujeruhiwa, ingawa mamlaka hazijatoa takwimu rasmi kuhusu watu waliopoteza maisha katika mapigano hayo.